Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naomba taarifa za bajeti ambazo tumewasilisha hapa bungeni pamoja na ambayo nitasoma hivi sasa zote ziingie katika bunge lako tukufu kwa maana ya Hansard za rekodi za kumbukumbu za bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia taarifa iliyowasilishwa leo bungeni na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 2019/18 na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati na taasisi zake kwa mwaka 2019/20. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kuwajalia afya njema viongozi wetu wakuu wa kitaifa, Mheshimiwa mawaziri wenzangu, waheshimiwa wabunge na viongozi wengine mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni pekee nimshukuru Mwenyezi Mungu na kunijalia afya njema kupelekeza. Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nitoe salamu na kuwapongeza waheshimiwa wabunge na hasa kisekta katika sekta ya nishati, na leo mbele yako nawasilisha katika bunge lako tukufu hotuba ya bajeti ya Wizara ya Nishati kwa mwaka 2019 na 20. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia niungane na mawaziri wenzangu, waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla kumpongeza Mheshimiwa Dr.
Waheshimiwa wabunge, tupunguze sauti, zungumzeni taratibu, tumsikilize Mheshimiwa Waziri.
John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maelekezo yake thabiti yanayosaidia kusimamia vyema sekta ya nishati. Ni dhahiri kwamba rais wetu amekuwa chachu katika kutekeleza mipango mikubwa na yenye tija katika sekta ya nishati hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango hiyo ni pamoja na kuanza kutekeleza mradi mkubwa wa kielelezo wa kuzalisha umeme wa kutumia maporomoko ya maji ya Mto Rufiji megawati 2115. Napenda kuahidi Watanzania kuwa wizara yangu kwa kushirikiana na bunge lako tukufu na wadau mbalimbali tutasimamia vyema mradi huu ili ukamilike kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumia fursa hii kuwashukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miongozo mbalimbali wanaonipatia katika kusimamia sekta ya nishati. Nakiri kuwa maelekezo na miongozo ya watu hawa ni pamoja na mambo mengine yamenisaidia sana kutekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kusimamia vyema ufanisi na utekelezaji wa shughuli za maendeleo katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii pia kuwapongeza mawaziri walioteuliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nampongeza Profesa Palamagamba John Aidan Kabudi aliyeteuliwa kuwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki aliyeteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji, Mheshimiwa Balozi Dr. Augustine Philip Mahiga aliyeteuliwa kuwa Waziri wa Sheria na Katiba, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko mbunge aliyeteuliwa kuwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga aliyeteuliwa kuwa Waziri wa Kilimo na Mheshimiwa Joseph George Kakunda aliyeteuliwa kuwa Waziri wa Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuwapongeza pia manaibu mawaziri akiwemo Mheshimiwa Dr. Mary Machucha Mwanjelwa aliyeteuliwa kuwa naibu waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Constantine John Kanyasu aliyeteuliwa kuwa naibu waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa aliyeteuliwa kuwa naibu waziri wa Kilimo na Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara aliyeteuliwa kuwa naibu waziri Ofisi ya TAMISEMI pamoja na Ofisi ya Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kunipongeza wewe mwenyewe pia Mheshimiwa Naibu Spika, wenye viti wa kamati za Bunge, wenyekiti wa kamati mbalimbali za kudumu za Bunge pamoja na waheshimiwa wabunge kwa umahiri wao katika kunishauri. Kwa namna ya pekee natoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, Dastan Lutandula mbunge, makamu mwenyekiti Mariam Ditopila Mzuzuri na wajumbe wote wa kamati hiyo kwa ushauri na maelekezo waliotupatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakiri kuwa kamati imefanya kazi kubwa ya kuishauri wizara katika masuala mbalimbali na kuchambua kwa kina mapendekezo ya bajeti ya wizara kwa mwaka 2019 na 20. Wizara itaendelea kushirikiana na kamati katika kusimamia kwa ajili ya ufanisi wa sekta ya nishati. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya utangulizi huo, naomba sasa kuwasilisha taarifa ya mapato, matumizi na utekelezaji wa shughuli za Wizara ya Nishati kwa mwaka 2018 na 19 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2019 na 20. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti iliyopitishwa kwa ajili ya Wizara ya Nishati pamoja na taasisi zake kwa mwaka 2018-19 ni jumla ya shilingi trilioni 1.692 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, Bajeti ya miradi ya maendeleo ilikuwa shilingi trilioni 1.665, sawa na asilimia 98.4 ya bajeti yote ya wizara, ambapo matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 27.15, sawa na asilimia 1.6 ya bajeti yote ya wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia tarehe 15 Mei 2019, wizara ilikuwa imepokea jumla ya shilingi trilioni 1.227. Fedha hizi zinajumuisha shilingi bilioni 688.65 ambazo ni malipo ya awali, yani advance payment, kwa mkandarasi wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme na Rufiji ambao ni shilingi bilioni 169.71 ambazo ni fedha za nje. Hizo ambazo zimepokelewa pia katika miradi hiyo ni pamoja na miradi ya REA, TANESCO pamoja na miradi mingine ya maendeleo. Kiasi hicho kilichopokelewa na wizara ni sawa na asilimia 87 ya fedha zilizotarajiwa kupokelewa katika kipindi hicho ambazo ni shilingi trilioni 1.410. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Nishati katika mwaka 2018/19 ilipangiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 394.45. Hadi kufikia tarehe 15 Mei 2019, wizara kupitia TPDC na utafiti wa mafuta, jumla mauzo imekusanya shilingi bilioni 484.33. Makusanyo hayo ni sawa na shilingi bilioni 123 ya lengo la makusanyo ya asilimia 394.54. Kwa mwaka 2019, sababu ya kuvuka lengo ni kuongezeka kwa matumizi ya gesi asilia yanayotokana na kuunganishwa kwa kituo cha kuzalisha umeme wa Kinyerezi namba 2 pamoja na kiwanda cha Dangote kinachotumia umeme wa gesi katika kutengeneza saruji. Mheshimiwa Mwenyekiti, makisio ya makusanyo ya maduhuli kwa mwaka 2019 na 20 ni shilingi bilioni 602.05, sawa na ongezeko la asilimia 52.6 ikilinganishwa na shilingi bilioni 394.45 lililokuwa lengo la mwaka 2018/19. Ongezeko hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, linatokana na makusanyo ambayo yameongezeka kutokana na matumizi ya rasilimali ya gesi hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo ya kipaumbele ya wizara kwa mwaka 2018/19 yalikuwa ni pamoja na kuongeza uzalishaji wa umeme kwa kutekeleza miradi mikubwa ikiwemo mradi wa kuzalisha umeme wa Mto Rufiji megawati 2115 na miradi ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asili ya Kinyerezi namba 1 extension megawati 185 pamoja na Kinyerezi namba 2 megawati 240. Maeneo mengine ya kipaumbele, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ni kuimarisha mifumo ya kusafirisha umeme nchini, kuendelea na utekelezaji wa awamu ya tatu ya mradi kabambe wa kusambaza umeme vijijini. Kadhalika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima hadi Tanga, Tanzania, na pia kuimarisha shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi na kuendeleza miradi ya nishati jadidifu ikiwepo joto ardhi, upepo na umeme jua. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa kutokana na utekelezaji wa maeneo hayo ya kipaumbele, wizara imepata mafanikio makubwa ikiwa ni pamoja na nchi kutokuwa na mgao wa umeme katika kipindi chote cha utekelezaji wa mpango wa bajeti ya mwaka 2018 na 19. Aidha, pamoja na kutokuwa na mgao wa umeme, taifa letu limeanza kuwa na ziada ya umeme wa wastani wa megawati 300 kwa siku kwa mwaka 2018-19, tofauti na awali tulipokuwa na upungufu wa megawati 100 kwa mwaka 2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio makubwa 21 ni kama yafuatayo. Kwanza kwa utekelezaji wa mradi mkubwa wa kuzalisha umeme kutoka Mto Rufiji megawati 2115 utakaokamilika mwaka 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa bwawa hili kutaifanya Tanzania kuwa na umeme wa uhakika unaotabirika na wenye gharama nafuu. Aidha, ujenzi wa bwawa la mradi huu utaifanya Tanzania kushika nafasi ya kwanza Afrika Mashariki kwa kuwa na bwawa kubwa, nafasi ya 4 kwa Afrika na kati ya mabwawa 70 duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio ya pili makubwa ni kukamilika kwa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 kutoka Makambako, Madaba hadi Songea pamoja na ujenzi wa vituo vya kupoza umeme vya Madaba na Songea na upanuzi wa kituo cha Makambako. Kukamilika kwa njia hii ya kusafirisha umeme kumefanya mikoa ya Njombe na Ruvuma kuunganishwa katika gridi ya taifa na hivyo kusitishwa kwa matumizi ya mitambo ya mafuta mazito yaliyokuwa na igharimu TANESCO kwa takriban shilingi bilioni 9.8 kwa mwaka. Fedha hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zilikuwa zikitumika sana kununua mafuta katika vituo vya kuzalisha umeme vya Madaba, Ludewa, Songea, Mbinga na Namtumbo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio makubwa ya tatu ni kuongezeka kwa kasi ya kusambaza umeme vijijini ambapo hadi kufikia tarehe 15 Mei mwaka 2019 serikali ilipeleka umeme katika vijiji 7127 vya Tanzania bara ikilinganishwa na vijiji 2018 vilivyokuwa vimeunganishwa umeme mwaka 2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni sawa na ongezeko la vijiji 5109 kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Ongezeko hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Ni sawa na asilimia 253 ya vijiji vilivyokuwa na umeme kufikia mwaka 2015. Aidha, ifikapo mwezi Juni mwaka 2020, Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji zaidi ya 10,278 kati ya 12,268 vya Tanzania bara vitaunganishwa umeme sawa na asilimia 84 ya vijiji vyote na kuifanya Tanzania kuwa nchi ya kwanza Afrika Mashariki na nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kuwa ya kwanza kupeleka umeme vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa wilaya za halmashauri 15 za nchi yetu zimefikishiwa umeme katika vijiji vyake vyote na kazi inayoendelea sasa ni kuunganisha vitongoji vyake. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya hizo ni pamoja na halmashauri hizo ikiwemo ni Mafia, Isimani, Pangani, Rufiji, Bahi, Siha, Moshi, Hai, Mwanga, Rombo, Madaba, Buhigwe, Makambako pamoja na Korogwe mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kukamilisha wilaya za halmashauri hizo, kwa sasa kazi zinazoendelea ni kuunganisha umeme katika maeneo ya vitongoji ya vijiji hivyo, ambapo zoezi hili litakamilika mwezi Juni mwaka 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio ya nne ni serikali kupitia TANESCO kuanza kuunganisha umeme kwa shilingi 27,000 kuanzia Mei mwaka huu 2019 katika maeneo yote nchini katika vijiji vyote vya nchi yetu, sawa na kutekeleza mpango wa REA unaoendelea hivi sasa. Mafanikio ya tano ni kuunganisha gridi ya taifa katika maeneo mbalimbali yakiwemo Tunduru, Muleba na Liwale, na hivyo kuokoa jumla ya shilingi bilioni 7.33 kwa mwaka zilizokuwa zikitumika kununua mafuta mazito ya kuendesha mitambo katika maeneo hayo. Mafanikio ya sita ni kukamilika kwa ujenzi wa mradi wa Kinyerezi namba 2 na kuongeza jumla ya megawati 248.22 katika gridi ya taifa. Kituo cha Kinyerezi namba 2 ni cha kwanza hapa nchini kutumia teknolojia ya kisasa, yani combined cycle. Mafanikio ya saba ni kuendelea kutumia vifaa vya ndani katika ujenzi wa miundombinu ya kuunganisha na kusambaza umeme ikiwemo nguzo, mashine umba yani transformer, nyaya na mita za luku, na hivyo kulipunguzia gharama kubwa shirika letu la TANESCO na kuokoa takriban shilingi bilioni 162.57 kwa mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu umetengeneza ajira kwa Watanzania wapatao 3,520 na kuharakisha utekelezaji wa miradi ya umeme. Kutokana na mafanikio hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa kuna zaidi ya viwanda vitatu vya kuzalisha transformer badala ya kiwanda kimoja kilichokuwepo, lakini kuna viwanda 9 vya nguzo badala ya viwanda vitatu vilivyokuwepo hapo awali, lakini viwanda pia vingine vitano badala ya kiwanda kimoja cha East African Cable kwa ajili ya nyaya. Pia kumekuwepo na kiwanda vitatu kwa ajili ya kutengeneza ruku za mita zinazotumika kusambaza umeme. Mafanikio ya nane, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuanza kutekeleza mradi wa kujenga njia ya kusafirisha umeme kilovoti 132 ili kuunganisha mikoa ya Kigoma na Katavi katika gridi ya taifa. Mradi huu utasafirisha umeme kutoka Tabora, Urambo, Kaliua, Nguruka hadi Kidahwe, umbali wa kilomita 391, na kutoka Tabora, Ipole, Inyonga hadi Nsimbo Katavi, umbali wa kilomita 381. Mafanikio ya tisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shirika la umeme nchini kutohitaji ruzuku ya serikali katika shughuli zake za uendeshaji. Kutokana na TANESCO kujiendesha yenyewe, imeokoa wastani wa shilingi bilioni 133 zilizokuwa zinatumika kama ruzuku kutoka serikalini. Mafanikio ya kumi ni kuimarika kwa mapato ya TANESCO kwa kiwango cha ongezeko la asilimia 1.5 kwa mwaka 2017 na 18 hadi kufikia asilimia 7.6 mwaka 2018-19 kutokana na makusanyo ambayo pia imefanya kwenye shughuli zake za uendeshaji. Hivyo ni matarajio kuwa TANESCO itaweza kuanza kutoa ruzuku serikalini kuanzia sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio 11 ni kuunganishwa umeme kwa wateja wapya 9882 katika kipindi cha kuanzia Julai 2015 hadi tarehe 15 Mei 2019 na kufikia jumla ya wateja bilioni 2.4 kutoka bilioni 1.4 iliyokuwepo mwaka 2015. Ongezeko hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sawa na asilimia 66 kwa miaka mitatu iliyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio ya 12 ni kuongeza mtandao wa kusambaza gesi asilia viwandani na majumbani. Mtandao huu utawezesha kuunganisha wateja wa awali wa gesi asilia majumbani wapatao 500 katika jiji la Dar es Salaam. Mpango huu unasambazaji wa gesi nyumbani una punguzo la asilimia 40 ya bei ya kawaida ya mtungi wa sasa. Kwa upande wa viwanda, viwanda vya Dangote pamoja na vingine vya Nafu na Rorya vimesambaziwa gesi katika kipindi hiki. Aidha, matumizi ya gesi katika magari yameongezeka kutoka magari 80 mwaka 2018 na kufikia magari zaidi ya 200 kwa mwaka 2019, ikiwa ni ongezeko la asilimia 150. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio ya 13 ni kukamilika kwa ukarabati wa vituo vya kupoza umeme vya Kigamboni Kurasini na hivyo kuimarisha hali ya upatikanaji wa umeme katika jiji la Dar es Salaam na maeneo ya Kigamboni. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio mengine ya 14 kukamilika kwa ujenzi wa miundombinu ya kupeleka umeme katika mji wa serikali eneo la Mtumba.
ambapo pia tumeunganisha umeme katika wizara zote na makao yao mapya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio ya 15 ni kuanzisha utaratibu mpya wa mawasiliano baina ya wateja wa TANESCO kupitia mtandao wa kijamii kuanzia katika magrupu yao kwa njia ya WhatsApp, na hii inaharakisha upelekaji wa huduma kwa wateja na kuimarisha mapato ya shirika. Mafanikio ya 16 ni kuongezeka kwa ufanisi wa makusanyo na mapato ya serikali, ambapo hadi kufikia tarehe 15 Mei 2019 wizara kupitia TPDC ilikuwa imekusanya shilingi bilioni 484.33 sawa na asilimia 1.34. Lengo hili limevukwa kwa sababu ilikuwa ni lengo la shilingi bilioni 394.45 kwa mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio ya 17 ni kuendelea kutekeleza kazi za awali za mradi wa kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima hadi Chongoleani Tanga, zikiwemo geothermal pamoja na majadiliano HGA yanaanza kukamilika. Kazi hizo zitakamilika mwezi Juni mwaka huu na kazi nyingine ya maandalizi ya ujenzi nazo zitaanza kuendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio ya 18 ni kuongeza uzalishaji wa gesi asilia kufikia futi za ujazo milioni 190 kwa siku kwa mwaka 2018-19 kutoka futi za ujazo milioni 175 kwa siku mwaka 2017-18. Ongezeko hili ambalo ni sawa na asilimia 8.6 limewezesha upatikanaji wa gesi kwa matumizi ya viwandani, majumbani na katika masuala ya kuzalisha umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio ya 19 ni kupungua kwa muda wa kushusha mafuta katika bandari zetu za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara kutoka kati ya siku 30 na 60 hadi kati ya siku 3 hadi 8 kutokana na serikali kuendelea kuimarisha mfumo wa uagizaji mafuta kwa pamoja na hivyo kupunguza gharama zilizokuwa zinatokana na gharama za meli kuchelewa kushusha mafuta bandarini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio ya 20 ni kupatikana kwa mafuta ya kutosha na ya uhakika katika kipindi chote cha mwaka 2018-19, ambapo hadi sasa kuna ziada ya lita milioni 125.22 za diesel, lita milioni 94.67 za petroli na lita milioni 18.95 za mafuta ya diesel, mafuta ya taa pamoja na mafuta ya ndege ambayo kwa pamoja yanatosheleza hadi kwa muda wa zaidi ya siku 32. Mheshimiwa Mwenyekiti, mafanikio 21 ni kukamilika kwa ujenzi wa jengo la awamu ya kwanza la wizara na kuhamia ofisi mpya katika mji wa serikali eneo la Mtumba jijini Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019 na 20 Wizara ya Nishati itaendelea kutekeleza maeneo vipaumbele yakiwemo kuongeza uzalishaji wa umeme nchini ili kufikia lengo la kuwa na megawati 10,000 mwaka 2025. Lengo hili litafikiwa kwa kutekeleza miradi mikubwa ikiwemo mradi wa kuzalisha umeme katika maporomoko ya mto Rufiji megawati 2115 na miradi ya kufua umeme kwa kutumia gesi asilia Kinyerezi namba 1 megawati 185. Miradi mingine ni pamoja na kuzalisha umeme wa Rusumo megawati 80, mradi wa Rufiji pamoja na Ruhuji megawati 500 385, lakini Rumakali megawati 222 pamoja na kuimarisha njia za kusafirisha umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo mengine muhimu ni kuendelea kujenga njia za kusafirisha umeme katika upande wa Northwest Grid Extension wa kilovoti 400 yenye urefu wa umbali wa kilomita 1384 inayojumuisha Iringa, Mbeya, Sumbawanga, Mpanda, Kigoma hadi Nyakanazi. Mradi mwingine unaotoka Singida, Arusha na Manga kilovoti 400 umbali wa kilomita 414, Rufiji Chalinze Dodoma kilovoti 400 umbali wa kilomita 512, Rusumo Nyakanazi kilovoti 220 kilomita 98, Geita Nyakanazi kilovoti 220 kilomita 133, Tabora Urambo Kaliua Nguruka hadi Kidahwe mkoani Kigoma umbali wa kilomita 391 na Tabora Ipole Inyonga hadi Nsimbo Katavi umbali wa kilomita 381. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo mengine ya kisekta yanayozingatiwa na wizara ni pamoja na kuendelea na utekelezaji wa awamu ya tatu ya mradi kabambe wa kupeleka umeme vijijini kupitia wakala wa umeme vijijini REA. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika vijiji ambavyo vimebakia sasa 1990 vilivyobaki vitapelekewa umeme ifikapo mwezi Juni mwaka 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya upatikanaji wa umeme nchini. Hali ya upatikanaji umeme nchini inaendelea kuimarika katika kipindi chote cha mwaka 2018-19. Aidha, mahitaji ya umeme nchini yameendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka kutokana na kukua kwa ongezeko wa shughuli za kiuchumi zinazohitaji nishati ya kutosha, uhakika, inayotabirika pamoja na gharama nafuu. Katika mwaka 2018-19 uwezo wa mitambo ya kuzalisha umeme, yani installed capacity, nchini imeongezeka na kufikia megawati 1601.90 kutoka megawati 1517.47 zilizofikiwa mwaka 2017-18, sawa na ongezeko la asilimia 5.6. Kati ya jumla ya megawati 1601 zilizopo nchini, Megawati 1565.72 zimeunganishwa katika gridi ya taifa na megawati 36.18 zipo nje ya gridi ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya juu ya umeme yamefikia megawati 1116.58 ikilinganishwa na megawati 1551.02. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeme uliozalishwa nchini umeongezeka kutoka gigawati 7114 mwaka 2017 na kufikia gigawati hour 7374 mwaka 2018, sawa na ongezeko la asilimia 3.7. Hadi kufikia mwaka 2015 nchi yetu ilikuwa na uwezo wa kuzalisha umeme wa megawati 1204 ikilinganishwa na uwezo wa sasa wa megawati 1601.90, sawa na ongezeko la asilimia 33. Katika kutimiza azma ya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa viwanda, serikali kupitia Wizara ya Nishati imelenga kuzalisha umeme megawati 10,000 ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji ya mto Rufiji megawati 2115. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unahusu ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme wa megawati 2115 kwa kutumia maporomoko ya maji ya mto Rufiji. Mkataba wa ujenzi wa mradi ulisainiwa tarehe 12 Desemba mwaka 2018 kati ya TANESCO na mkandarasi kampuni ya Arab Contractors na Elsewedy zote za kutoka Misri. Katika kipindi cha mwaka 2018-19 kazi zilizotekelezwa ni pamoja na kukamilisha ujenzi wa miundombinu wezeshi ikijumuisha kusafirisha njia ya kusafirisha umeme megawati 8 yenye msongo wa kilovolt 33 kutoka Msamvu Morogoro hadi eneo la mradi, barabara za kiwango cha changarawe za Ubena Zomozi na Kibiti Mroka hadi eneo la mradi. Maeneo mengine ni mifumo ya maji, mawasiliano, simu na nyumba za kuishi wakandarasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 2019 na 20 serikali itaendelea na utekelezaji wa mradi huu muhimu ambapo kazi zitakazofanyika ni pamoja na kuanza ujenzi wa bwawa, yani main dam, pamoja na kuanza ujenzi wa njia za kupitisha maji, yani tunnel. Pia kazi nyingine itakuwa ni kukamilisha ujenzi wa njia ya pili ya umeme wa msongo wa kilovolt 33 kutoka Gongo la Mboto na kuendelea kwenye eneo la mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha za ndani shilingi trilioni 1.443 zimetengwa kwa mwaka 2019 na 20 kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Utekelezaji wa mradi umeanza mwezi Desemba mwaka 2018 na unatarajiwa kukamilika mwezi Juni mwaka 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama ya mradi huu ni shilingi trilioni 6.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla serikali imedhamiria kwa dhati kutekeleza mradi huu bila kuyumbishwa, bila kucheleweshwa wala kukwamishwa na mtu yeyote, ama kutoka ndani ya nchi ama nje ya nchi, kwa maendeleo ya ustawi wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji ya Ruhuji megawati 358. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unahusu ujenzi wa kituo cha kufua umeme wa megawati 358 kwa kutumia maporomoko ya maji ya mto Ruhuji mkoani Njombe. Mradi huu utahusisha njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 400 yenye urefu wa kilomita 170 kutoka Ruhuji hadi kituo cha kupoza umeme cha Kisada mkoani Iringa. Katika mwaka 2018-19 kazi zilizofanyika ni pamoja na kuanza majadiliano na ufadhili kutoka serikali ya China kwa ajili ya kutekeleza mradi pamoja na mtaalamu mshauri kuanza kukamilisha kazi hizo. Ujenzi wa mradi unakadiriwa kugharimu dola za Marekani milioni 407.40 sawa na takriban shilingi bilioni 943.7. Pia ujenzi wa kusafirisha njia ya kusafirisha umeme wa kilovoti 400 unakadiriwa kugharimu dola za Marekani milioni 53.2 sawa na takriban shilingi bilioni 123.23. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019 na 20 kazi zitakazofanyika ni pamoja na kukamilisha taratibu za mfadhili, lakini pia kuhuisha upembuzi yakinifu, kumpata mtaalamu mshauri na kusimamia mradi pamoja na kumpata mkandarasi. Jumla ya shilingi zitakazotumika ni bilioni 12.50. Pesa hizi zimetengwa katika mwaka 2019 na 20. Mradi huu utaanza kutekelezwa mwezi Mei 2020 na kukamilika mwezi Aprili mwaka 2023. Mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji ya Rumakali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unahusu ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme megawati 222 kwa kutumia maji ya mto Rumakali mkoani Njombe. Pia utahusu njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 220 yenye urefu wa kilomita 150 kutoka katika mitambo ya kupoza umeme. Gharama ya mradi huu itakuwa ni pamoja na dola za Marekani shilingi milioni 344.22 sawa na takriban shilingi bilioni 899.27. Katika kipindi cha mwaka 2019-18 kazi zilizotekelezwa ni pamoja na kumtafuta mtaalamu mshauri kwa ajili ya kuhuisha upembuzi yakinifu, na mradi unafadhiliwa na serikali ya Tanzania pamoja na hisani ya Benki ya Dunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019 na 20 kazi zitakazofanyika ni kuhuisha upembuzi yakinifu, Kumpata mtaalamu mshauri, lakini pia kumpata mkandarasi na kuanza shughuli za ujenzi. Jumla ya mradi ni shilingi bilioni 3.5 zimetengwa katika mwaka 2019 na 20 ili kutekeleza kazi hizo. Ujenzi wa mradi unatarajiwa kuanza mwezi Januari 2021 na kukamilika mwezi Juni mwaka 2023. Mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji ya Kakono megawati 87. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unahusu ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme megawati 87 kwa kutumia maji ya mto Kagera na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 kutoka Kakono hadi Kyaka yenye urefu wa kilomita 38.8. Gharama za ujenzi wa mradi huu ni dola za Marekani milioni 380 zitakazotolewa na Benki ya Maendeleo ya Afrika, Shirika la Maendeleo la Ufaransa na Shirika la Maendeleo ya Norway pamoja na serikali yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019 na 20 kazi zitakazofanyika ni kutwaa ardhi na kulipa fidia katika eneo la mradi, lakini pia kutafuta wakandarasi kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa kusafirisha umeme wa kilovoti 220. Jumla ya shilingi bilioni 2.5 zimetengwa katika mwaka 2019 na 20 ili kutekeleza mradi huu. Mradi unatarajiwa kuanza mwezi Desemba 2019 na kukamilika mwezi Disemba 2022. Mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji ya Malagarasi megawati 45. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unahusu ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme wa megawati 45 kwa kutumia maporomoko ya maji ya mto Malagarasi mkoani Kigoma na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 132 kutoka Malagarasi hadi Kidahwe mkoani Kigoma, na hii ni umbali wa takriban kilomita 53. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama za utekelezaji wa mradi huu ni dola za Marekani milioni 150 sawa na takriban shilingi bilioni 346.3. Katika kipindi cha mwaka 2018-19 kazi zilizofanyika ni pamoja na kukamilisha upembuzi yakinifu kwa ajili ya kusafirisha umeme wa kilovoti 132, usanifu, lakini pamoja na upimaji wa uthamini wa maeneo ya kulipa fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019 na 20 kazi zitakazofanyika ni pamoja na kutwaa ardhi na kulipa fidia kwa wananchi watakaopisha mradi, kumpata mtaalamu mshauri na mkandarasi kwa ajili ya kuanza shughuli za ujenzi. Jumla ya shilingi bilioni 3 zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa mradi huu unatarajiwa kuanza Septemba mwaka 2020 na kukamilika mwezi Septemba 2023. Mradi wa kuzalisha umeme wa asilia Kinyerezi namba 2 megawati 240. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa mradi huu ulianza Machi 2016 kwa gharama ya dola za Marekani sawa na takriban shilingi bilioni 794.12. Mradi huu ulihusu ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme megawati 240 kwa kutumia gesi asilia katika eneo la Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Kituo hiki chenye jumla ya mitambo minane, mitambo sita ni ya kutumia gesi asilia na mitambo miwili ya kutumia mvuke, yani steam turbine. Kukamilika kwa kituo hiki kimeongeza jumla ya megawati 248.22 katika gridi ya taifa. Mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia Kinyerezi namba 1 extension megawati 185. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ambao upo katika hatua za mwisho za utekelezaji wake, mradi huu utaanza kukamilika mwaka 2019 mwezi Agosti na utatoa takriban megawati 1188 ambapo pia utajumulisha na megawati 250 na kufikia megawati 338. Mradi huu unagharimiwa na serikali kwa asilimia 100 kwa gharama ya dola za Marekani milioni 188 sawa na takriban shilingi bilioni 435.48. Katika mwaka 2018-19 kazi zilizofanyika ni pamoja na kukamilika kwa utekelezaji wa mitambo minne na kuanza kufungwa kwa eneo la mradi, kukamilika kwa upanuzi wa kituo cha kupoza umeme cha Kinyerezi kilovoti 220 na kuendelea na upanuzi, yani upgrade ya njia ya msongo wa kilovoti 132 kutoka Kinyerezi namba 1 hadi Gongo la Mboto. Ujenzi wa mradi huu ulianza mwezi Juni 2016 na unatarajiwa kukamilika mwezi Agosti mwaka 2019. Katika mwaka 2019 na 20 kazi zitakazotekelezwa ni kukamilisha ufunguzi wa mitambo na kuingiza jumla ya megawati 185 katika gridi ya taifa. Katika mwaka 2019 na 20 jumla ya shilingi bilioni 60 zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza kazi hizo. Mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia wa Mtwara megawati 300. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unahusu ujenzi wa mitambo ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia katika mkoa wa Mtwara. Gharama za mradi zinakadiriwa kuwa dola za Marekani milioni 360 sawa na takriban shilingi bilioni 833.90. Mradi huu pia utahusu kujenga njia ya kusafirisha umeme kilovoti 400 kutoka Mtwara hadi Somanga Fungu umbali wa kilomita 253. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu utatekelezwa kwa ufadhili wa serikali ya Japan kupitia shirika lake la maendeleo JICA kwa kushirikiana na serikali.
Kazi zilizofanyika katika mwaka 2018-19 ni pamoja na kukamilika kwa upembuzi yakinifu, yaani feasibility study, kwa kituo cha kuzalisha umeme na miundombinu wezeshi ikiwemo barabara pamoja na maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019 na 20 kazi zitakazofanyika ni pamoja na kukamilisha uthamini wa kulipa fidia kwa wananchi wanaopisha mradi, lakini pia kumpata mkandarasi na mshauri wa mradi. Jumla ya shilingi bilioni 4.2 zimetengwa katika mwaka 2019 na 20 kwa ajili ya kutekeleza kazi hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unatarajiwa kuanza mwezi Machi 2020 na kukamilika mwezi Septemba 2022. Mradi wa kufua umeme utokanao na jua, yani megawati 150, lakini pia upepo megawati 200 na makaa ya mawe megawati 600. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi Septemba mwaka 2018 serikali kupitia TANESCO ilitangaza miradi ya nishati jadidifu, yaani jua yenye megawati 150, upepo megawati 200 na makaa ya mawe megawati 600 kwa ajili ya kutekeleza. Lengo ni kupata miradi ya kuzalisha umeme wa jumla ya megawati 950 wa masharti nafuu kwa njia ya ushindani na kuingizwa katika gridi ya taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka 2019 na 20 TANESCO itakamilisha taratibu za kuwapata wawekezaji binafsi wenye bei nafuu na kuanza utekelezaji wa miradi hiyo. Miradi ya kusafirisha umeme. Mradi wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 400 kutoka Singida Arusha hadi Namanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unahusisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 yenye urefu wa kilomita 414 kutoka Singida hadi Namanga kupitia Arusha. Mradi huu pia unahusisha ujenzi wa kituo kipya cha kupoza umeme katika eneo la Kisongo mkoani Arusha, upanuzi wa kituo cha kupoza umeme yani additional bay cha Singida na usambazaji wa umeme katika vijiji 22 vinavyopitiwa na mradi huu. Gharama ya mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dola za Marekani milioni 258.82 sawa na takriban shilingi bilioni 599.53. Kazi zilizofanyika kwa mwaka 2018-19 ni kulipa fidia pamoja na kuanza shughuli za ujenzi wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zilizopangwa kufanyika mwaka 2019 na 20 ni kuendelea na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme na vituo vya kupoza umeme. Aidha, utekelezaji wa mradi huu ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa Backbone awamu ya pili unaohusu kuongeza uwezo wa vituo vya kupoza umeme kutoka kilovoti 220 mpaka kilovoti 400 katika mikoa ya Iringa, Shinyanga, Singida na Dodoma. Utekelezaji wa mradi huu ulianza mwezi Machi 2017 na unatarajiwa kukamilika mwezi Machi 2020. Mradi wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 220 kutoka Makambako hadi Songea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 kutoka Makambako hadi Songea kupitia Madaba pamoja na ujenzi wa vituo vya kupoza umeme vya Madaba na Songea umekamilika mwezi Mei 2016 na kimsingi umezinduliwa hivi karibuni na Mheshimiwa Rais wetu. Gharama ya mradi huu ilikuwa ni shilingi bilioni 216 chini ya ufadhili wa serikali ya Tanzania na Sweden. Mradi huu ulizinduliwa hivi karibuni kama nilivyotaja kwa lengo la kuongeza umeme na kuimarisha miundombinu ya umeme ukanda wa kusini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zilizopangwa kufanyika mwaka 2019 na 20 ni kuendelea kuunganisha wateja ikiwemo vijiji vya Rutikira, Ifinga pamoja na Mbangamawe mkoani Ruvuma vilivyoongezeka katika mradi huu kwa ajili ya kutekelezwa. Mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 Iringa, Mbeya, Tunduma, Sumbawanga, Mpanda hadi Kigoma na Nyakanazi, yani North West Grid. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unahusisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Iringa, Mbeya, Tunduma, Sumbawanga, Mpanda, Kigoma hadi Nyakanazi yenye urefu wa kilomita 1384. Mradi huu unatekelezwa kwa awamu tatu kama ifuatavyo. Ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo kilovoti 400 kutoka Iringa hadi Mbeya na Sumbawanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, awamu hii inahusisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Iringa kupitia Mbeya, Tunduma hadi Sumbawanga yenye urefu wa kilomita 624. Kazi zilizofanyika kwa mwaka 2018 na 19 ni pamoja na kukamilisha taarifa ya awali ya upembuzi yakinifu kati ya Mbeya na Sumbawanga, kuanza kwa udhamini pamoja na mali za wananchi watakaopisha mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zilizopangwa kufanyika mwaka 2019 na 20 ni kukamilisha tathmini pamoja na kulipa fidia kwa wananchi watakaopisha eneo la mradi, kumpata mtaalamu mshauri pamoja na mkandarasi wa kutekeleza mradi. Mradi utagharimu takriban dola za Marekani milioni 465 sawa na takriban shilingi bilioni 1.08. Mheshimiwa Mwenyekiti, awamu ya pili ya mradi ni ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo kilovoti 400 kutoka Nyakanazi hadi Kigoma yenye urefu wa kilomita 280, ujenzi wa kituo cha kupoza umeme Kidahwe mkoani Kigoma yenye upanuzi wa kituo cha kupoza umeme Nasbei pamoja na Kanyazi ambayo ni usafirishaji wa kilomita za urefu 440.
Mradi huu utasaidia sana kuongeza umeme katika maeneo ya Kigoma pamoja na Katavi. Ujenzi wa mradi huu unatarajiwa kuanza mwezi Julai 2021 na kukamilika mwezi Juni 2024. Mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolt 400 Rufiji Chalinze Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unahusu ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolt 400 yenye urefu wa kilomita 512 kutoka kituo cha kuzalisha umeme cha Rufiji hadi Dodoma kupitia Chalinze mkoani Pwani. Mradi huu pia unahusisha upanuzi wa vituo vya kupoza umeme katika mji wa Chalinze na jiji la Dodoma pamoja na kusambaza umeme katika vijiji 37 vitakavyopitiwa na mradi. Gharama za mradi zinakadiriwa kwa dola za Marekani milioni 276.36 sawa na takriban shilingi bilioni 640.08. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zilizopangwa kwa mwaka 2019 na 20 ni kukamilisha upembuzi yakinifu, kufanya uthamini wa mali za wananchi watakaopisha mradi na jumla ya shilingi bilioni 11 zimetengwa kwa mwaka 2019 na 20. Mradi huu unatarajiwa kuanza mwezi Machi 2020 na kukamilika mwezi Desemba mwaka 2021. Mradi wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovolt 400 kutoka Kinyerezi hadi Chalinze. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu utahusisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovolt 400 yenye urefu wa kilomita 115 kutoka Kinyerezi mkoani Dar es Salaam hadi Chalinze mkoani Pwani pamoja na ujenzi wa kituo cha kupoza umeme. Katika kipindi cha mwaka 2018-19 kazi zilizofanyika ni pamoja na kukamilisha taratibu za kulipa fidia kwa wananchi wanaopisha mradi pamoja na kuanza taratibu za kumpata mtaalamu mshauri na mkandarasi. Gharama za mradi zinakadiriwa kuwa dola za Marekani milioni 120 sawa na takriban shilingi bilioni 282. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zilizopangwa kwa mwaka 2019 na 20 ni kukamilisha upembuzi yakinifu, kulipa fidia kwa wananchi watakaopisha mradi na jumla ya shilingi bilioni 15 zimetengwa katika mwaka 2019 na 20 ili kutekeleza kazi hizi. Mradi huu unatarajiwa kuanza mwezi Julai 2020 na kukamilika mwezi Desemba mwaka 2021. Mradi wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilowati 132 kutoka Tabora Kidahwe mkoani Kigoma, lakini pia kutoka Tabora Nsimbo hadi Katavi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unahusu ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovolt 132 yenye urefu wa kilomita 391 kutoka Tabora hadi Kidahwe mkoani Kigoma kupitia Urambo, Kaliua na Nguruka na vituo vyake vya kupoza umeme pamoja na ujenzi wa kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolt 132 ya umbali wa kilomita 381 kutoka Tabora hadi Nsimbo mkoani Katavi. Mradi huu unapitia pia Ipole na Inyonga. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zilizofanyika kwa mwaka 2018-19 ni pamoja na kukamilisha upembuzi yakinifu, kuainisha mipaka ya mkuza utakaopita mradi na upatikanaji wa eneo. Gharama za mradi huu zinakadiriwa kuwa dola za Marekani milioni 92 sawa na takriban shilingi bilioni 213.11. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zilizopangwa kwa mwaka 2019 na 20 ni kufanya tathmini ya athari za mazingira, kufanya uthamini wa mali za wananchi watakaopisha mradi, kulipa fidia na kuanza utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi unatarajiwa kukamilika mwezi Agosti mwaka 2020. Mradi wa kuboresha mfumo wa usambazaji umeme katika jiji la Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unahusu ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 kutoka Zuzu hadi Msalato na kutoka Zuzu hadi Kikombo pamoja na ujenzi wa vituo viwili vya kupoza umeme katika maeneo ya Msalato na Kikombo mkoani Dodoma. Gharama ya mradi ni dola za Marekani milioni 167.7 sawa na takriban shilingi bilioni 388.46. Kazi zilizofanyika mwaka 2018-19 ni pamoja na kukamilisha upembuzi yakinifu kwa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220, njia ya kusambaza umeme wa msongo wa kilovoti 33, vituo vya kupoza umeme vya Hanet na Narco pamoja na kuendelea na taratibu za kumpata fadhili kutoka serikali ya Japani. Mradi huu unatarajiwa kuanza mwezi Juni mwaka 2020 na kukamilika mwaka 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na juhudi hizo za ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme katika jiji la Dodoma, serikali pia imedhamiria kuufanya mji mpya wa serikali kuwa mji wa kisasa na wa kimataifa. Katika hatua hiyo, serikali kupitia TANESCO inadhamiria kusambaza umeme katika mji huo kwa kutumia nyaya za chini, yani underground cable. Gharama ya mradi huo zinakadiriwa kuwa jumla ya shilingi bilioni 16.9. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi kabambe wa kusambaza umeme vijijini REA awamu ya tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa kusambaza umeme vijijini kwa awamu ya tatu kupitia wakala wa umeme vijijini REA unaendelea. Mradi huu unalenga kufikisha umeme katika vijiji ambavyo hadi kufikia Desemba mwaka 2015 vilikuwa havijafikiwa na umeme na miundombinu yoyote. Katika kipindi cha kuanzia mwaka 2016 hadi kufikia mwezi Mei 2019, jumla ya vijiji vipya vilivyoongezeka kuunganishwa umeme ni kupitia mradi huu ambao umefikia 5109, zaidi ya vijiji 2018 vilivyokuwa vimefikiwa mwaka 2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa vijiji vilivyopelekewa umeme vimefikia 7127 vilivyounganishwa umeme badala ya 2118. Mzunguko wa kwanza wa mradi huu unaendelea utakapokamilika mwezi Juni 2020. Jumla ya vijiji 10,278 vitakuwa vimeunganishwa umeme kati ya vijiji 12,268, sawa na asilimia 84 ya vijiji vyote vya Tanzania bara. Vijiji 1999 vilivyobaki sawa na asilimia 16 vitaanza kupelekewa umeme kuanzia mwezi Julai mwaka 2019 na kukamilika ifikapo mwezi Juni mwaka 2021, na hivyo kuifanya Tanzania kufikia miundombinu ya vijijini katika maeneo yote kwa asilimia 100. Aidha, hadi sasa jumla ya taasisi za elimu 3165, maeneo ya biashara 3451, pampu za maji 210, taasisi za afya 1211 na nyumba za ibada 984 zimefikishiwa umeme. Sekta ndogo ya nishati jadidifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali katika mwaka 2018/19 imeendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya nishati jadidifu ambayo ni pamoja na nishati inayotokana na nguvu ya jua, upepo na maporomoko madogo ya maji yatokanayo na nguvu ya sola, yani solar home system, katika nyumba za taasisi na maeneo ya makazi. Kupitia mfumo huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya nishati ya jua yaliongezeka kwa jumla ya megawati 10 na hivyo kufanya matumizi ya nishati hivyo kufikia hadi sasa megawati 26. Uendelezaji wa rasilimali za joto ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutimiza azma ya nchi yetu kuwa na usalama wa nishati kwa kuzalisha umeme wa kutosha, serikali pia inaendelea na kutumia vyanzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupata megawati 200 zitokanazo na joto ardhi ifikapo mwaka 2025. Pamoja na uzalishaji wa umeme, rasilimali ya joto ardhi na manufaa mengine mengi kupitia mchango wake katika maendeleo ya sekta nyingine za kiuchumi. Manufaa mengine ni pamoja na ufugaji wa samaki, mabwawa ya maji ya moto pamoja na kuogelea, uchakataji wa bidhaa za viwandani na hivyo kuboresha pato na kuchochea ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Sekta ndogo ya mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Mei 2019, jumla ya futi za ujazo trilioni 57.54 za gesi asilia zimegunduliwa hapa nchini. Katika kipindi cha mwaka 2018/19, shughuli za utafutaji, uendelezaji na uzalishaji wa mafuta na gesi asilia zimeendelea kutekelezwa na Shirika la Maendeleo la Petroli TPDC kwa kushirikiana na kampuni za kimataifa za mafuta IOCs. Mheshimiwa Mwenyekiti, uzalishaji wa gesi asilia nchini katika vitalu vya Mnazi Bay na Songosongo umeongezeka hadi kufikia futi za ujazo milioni 190 kwa siku sawa kwa mwaka, na hivyo kuongezeka kutoka futi za ujazo 175 kwa siku kwa mwaka 2017/18. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 8.6. Mheshimiwa Mwenyekiti, ongezeko hili la uzalishaji wa gesi asilia limetokana na ongezeko la mahitaji katika matumizi ya viwandani, majumbani na kuzalisha umeme. Gesi asilia inachangia takriban asilimia 60 ya umeme unaozalishwa hapa nchini. Mahitaji ya gesi asilia katika kuzalisha umeme umeendelea kuongezeka ambapo yamefikia futi za ujazo bilioni 50.53 kwa mwaka 2018 na kutoka futi za ujazo bilioni 42.79 kwa mwaka 2017. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 18. Utafutaji wa mafuta na gesi asilia katika vitalu vya kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miradi ya kimkakati ya utafutaji wa mafuta na gesi asilia kupitia TPDC unaendelea kwa kutoa kipaumbele katika vitalu vya AS Wembere, 41B, Mnazi Bay pamoja na Songosongo Magharibi. Aidha, serikali inaendelea kukamilisha maandalizi ya mkakati pamoja na mikataba kifani kwa ajili ya uboreshaji wa shughuli za utafiti. Vitalu hivyo ni pamoja na kitalu cha AS Wembere, uchorongaji wa kisima cha kitalu cha Mnazi Bay Kaskazini, uchukuaji wa data za mitetemo katika vitalu vya 41B na Mnazi Bay Kaskazini na kitalu cha Songosongo Magharibi. Miradi ya kusafirisha na kusambaza gesi asilia nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea na ujenzi wa miundombinu ya kusafirisha na kusambaza gesi asilia pamoja na kusambaza gesi asilia kwa lengo la kuhakikisha kuwa gesi hiyo inatumika kwa matumizi mbalimbali yakiwemo viwandani, majumbani na katika magari na hata katika kuzalisha umeme. Miradi hiyo ni pamoja na moja, mradi wa kusambaza gesi asilia viwandani. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019 na 18 TPDC imekamilisha ujenzi wa miundombinu ya kusambaza gesi asilia katika kiwanda cha Dangote awamu ya pili. Viwanda vingine ni Lodhia, Coca-Cola, kiwanda cha vifungashio kinachomilikiwa na Goodwill Ceramic Tanzania na kazi ya kuunganisha kiwanda cha Nafu ambayo imefikia asilimia 80. Aidha, TPDC imekamilisha majadiliano na mauziano ya gesi asilia kwa kiwanda cha Shield Silicates.
Mheshimiwa Mwenyekiti, TPDC inatarajia kujenga trunk line kutoka Mwenge hadi Tegeta kwa kuunganisha wateja mbalimbali wakiwemo Eastern Construction pamoja na wadau wengine. Jumla ya shilingi bilioni 11.22 zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Mradi wa kusambaza gesi asilia majumbani pamoja na kwenye magari. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TPDC inaendelea kusambaza gesi asilia kwa wateja wa majumbani walio karibu na miundombinu iliyo katika mkoa wa Dar es Salaam. Mradi wa kuunganisha wateja wa majumbani ni endelevu kupitia Gasco na kampuni tanzu ya TPDC. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mradi huu ulianza mwaka 2018 na 19. Katika mwaka 2019 na 20, serikali kupitia TPDC imepanga kuunganisha wateja wa awali zaidi ya nyumba 1000 katika jiji la Dar es Salaam na nyumba zaidi 300 mkoani Mtwara. Maeneo yaliyopelekewa gesi kwa sasa ni pamoja na kuanzia Ubungo Maziwa, Shekilango, Mwenge, Survey, Mlalakuwa, Changanyikeni, Makongo Juu, Mikocheni na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika maeneo mengine shughuli zilizopangwa kufanyika ni pamoja na kumpata mshauri mwelekezi kwa ajili ya kufanya tathmini ya athari za mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo mengine yaliyopelekwa gesi ni pamoja na Kilwa Road, Mandela pamoja na maeneo mengine ya Kurasini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya gesi asilia majumbani, TPDC itaongeza kasi ya kusambaza gesi asilia katika maeneo mbalimbali nchini ili Watanzania wote waanze kutumia rasilimali ya gesi majumbani. Mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia LNG. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TPDC imeendelea na maandalizi ya ujenzi wa mitambo ya mkakati ya kusindika gesi asilia iliyoko kina kirefu katika bahari ya kitalu namba 1, namba 2 na namba 4. Mitambo hiyo kwa ujumla itakuwa na uwezo wa kusindika tani milioni 10 za gesi asilia kwa mwaka. Pamoja na gesi itakayosindikwa kusafirishwa nje, kipaumbele ni kupatikana kwa gesi ya kutosha kwa ajili ya matumizi ya hapa ndani. Ili kuhakikisha mradi unatekelezwa kwa maslahi mapana ya taifa, GNT inaendelea na majadiliano na wawekezaji ambayo yameanza mwezi Aprili mwaka 2019 na yanatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 7 ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi zitakazotekelezwa mwaka 2018 na 19 ni kukamilisha tathmini ya athari za mazingira pamoja na kukamilisha mpango wa wananchi watakaopisha ardhi kwa ajili ya kufidiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya fedha shilingi bilioni 6.7 zimetengwa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Gharama za mradi ni dola za Marekani bilioni 30 sawa na takriban shilingi trilioni 69.49 kwa fedha za Kitanzania. Mradi unatarajiwa kuanza mwaka 2022 na kukamilika mwaka 2028. Mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unahusu ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Kabale nchini Uganda hadi mkoani Tanga, Tanzania. Gharama za mradi zinakadiriwa kuwa dola za Marekani bilioni 3.5 ambazo ni takriban shilingi trilioni 8.1 za Tanzania. Katika mwaka 2018-19 kazi zilizotekelezwa ni pamoja na kuendelea na majadiliano ya mkataba, yani HGA, kuendelea na maandalizi ya majadiliano ya mkataba wa mawasiliano pamoja na sharing agreement ambayo yanategemea kukamilika mwezi Juni mwaka 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo yanayofanywa kazi kwa sasa ni pamoja na fidia pamoja na kipaumbele cha kupata eneo kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu unatarajiwa kuleta manufaa makubwa nchini ikiwemo kuongeza mapato ya serikali kutokana na gawio la uwekezaji katika mradi wa TPDC na kodi mbalimbali, kuongeza ajira kwa Watanzania, lakini pia kutoa fursa kwa Watanzania kutoa huduma katika miradi itakayoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mikoa minane itakayotekelezwa, mikoa ambayo inahusika na utekelezaji wa bomba hii ni pamoja na mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Tabora, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Manyara, Singida, Dodoma na Tanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2019 na 20 kazi zilizopangwa kutekelezwa ni kukamilisha majadiliano na mkataba yani SAE pamoja na nchi ya wadhamini wa nchi watakaofadhili mradi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama ambazo zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza mwaka huu kwa mwaka 2019 na 20, serikali imetenga shilingi bilioni 7 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu na mradi utaanza kutekelezwa kwa awamu kama ambavyo nimeeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, udhibiti wa shughuli za mkondo wa juu, mafuta na gesi asilia. Katika mwaka 2019, 18 na 19, serikali kupitia PURA imeendelea na udhibiti wa shughuli za utafutaji, uendelezaji na uzalishaji wa mafuta na gesi asilia hapa nchini. Jumla ya vitalu 11 kupitia mikataba ya uzalishaji na ugawanyaji mapato imefanywa mapitio na hii zoezi la kufanya mapitio inaendelea. Mikataba hiyo ilisainiwa katika miaka 2001 hadi 2012 kabla ya sheria ya petroli ya mwaka 2015. Aidha, sheria ya Natural Wealth and Resource Pamoja na Natural Wealth and the Reorganization and Unconscionable Terms za mwaka 2017 zinahitaji mikataba hiyo ifanyiwe mapitio upya, zoezi ambalo linaendelea hivi sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya kudurusu mikataba hiyo inaendelea kupitia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Hali ya upatikanaji wa mafuta nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya upatikanaji wa mafuta nchini imeendelea kuimarika. Serikali kupitia Wakala wa Uagizaji Mafuta kwa Pamoja inaendelea kuagiza na kupokea mafuta ya kutosha wakati wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya mwezi Januari hadi Desemba mwaka 2018, jumla ya lita bilioni 5.70 za mafuta ziliingizwa kupitia bandari ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara, sawa na ongezeko la asilimia 6.3 ikilinganishwa na lita za mafuta bilioni 5.36 zilizouzwa kwa mwaka 2017. Kati ya kiasi hicho, Mheshimiwa Mwenyekiti, lita bilioni 3.27 sawa na asilimia 5.7 ya mafuta yote yaliyoingizwa nchini yalikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya ndani, ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 2.5 ikilinganishwa na lita bilioni 3.19 zilizoingizwa katika mwaka 2017. Kwa upande mwingine, lita bilioni 2.43 sawa na asilimia 42.6 ya mafuta yote yaliyoingizwa yalikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya nchi jirani, yani on transit, ambalo ni sawa na ongezeko la asilimia 12 ikilinganishwa na mafuta on transit ya mwaka 2017. Kiasi cha mafuta ya diesel yaliyoingizwa kwa mwaka 2017 ni asilimia 1.3 ya wakati mafuta ambayo yaliingizwa mwaka 2018 yalikuwa asilimia 11.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuanzia mwezi Julai 2018, bandari ya Mtwara ilianza kupokea mafuta kwa ajili ya matumizi ya ndani sambamba na bandari ya Dar es Salaam na Tanga. Kuanza kutumika tena kwa bandari hii kupokea mafuta kumeleta manufaa makubwa na unafuu wa bei ya upatikanaji wa mafuta katika mikoa ya Lindi na Mtwara na hata Ruvuma. Unafuu huu wa bei umetokana na kuondolewa kabisa kwa gharama za usafirishaji kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa hiyo. Mathalani, kwa mkoa wa Mtwara takriban shilingi 72 kwa lita zilizokuwa zinatumika kusafirisha mafuta kutoka Dar es Salaam hadi Mtwara sasa zimeondolewa. Ajira na maendeleo ya rasilimali watu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kutekeleza majukumu ya wizara kwa ufanisi baada ya kugawanywa kwa iliyokuwa Wizara ya Nishati na Madini, Wizara ya Nishati iliandaa na kutekeleza muundo wake ambao umeidhinishwa mwezi Juni mwaka 2018. Ili kuongeza tija na motisha kwa wananchi, katika mwaka 2018-19 wizara iliwapandisha vyeo watumishi 41 na kubadilisha kada iliyokodozesha ni watumishi watatu, lakini watumishi 18 walipata fursa ya ufadhili wa masomo kutoka serikali ya Jamhuri ya China. Aidha, Watanzania wengine 22 wanatarajiwa kwenda masomoni kupitia ufadhili wa serikali ya China mwaka 2019 na 20. Katika mwaka 2019 na 20, wizara inatarajia kubadilisha kada za watumishi wanne, kujaza nafasi 13 za uongozi na kuwapandisha vyeo watumishi 48. Ushirikiano wa kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Wizara ya Nishati inapenda kuwashukuru washirika wa maendeleo na nchi wa hisani ambao wameendelea kutoa michango yao katika kufanikisha utekelezaji wa shughuli mbalimbali za wizara. Kwa niaba ya serikali napenda kutambua mchango wa taasisi na mamlaka zifuatazo: Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Dunia, Benki ya Ushirikiano wa Kimataifa, United Bank of Africa, Economic Development CDF, Mfuko wa Uendelezaji Joto Ardhi pamoja na taasisi za mashirika pamoja na JICA. Aidha, napenda kushukuru pia Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika mengine ya Canada pamoja na Marekani. Aidha, natoa shukurani kwa serikali za Uganda, Burundi, Canada, China, Finland, Iceland, Japan, Sweden, Ufaransa, Ujerumani, Norway, Korea Kusini, Misri, Rwanda na Zambia kwa ushirikiano wao katika kuendeleza sekta za nishati. Vilevile naishukuru Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kwa ushirikiano katika masuala ya kikanda yanayohusu sekta hii. Kwa kipindi cha mwaka 2019 na 20, wizara itaendelea kushirikiana kwa karibu na washirika hawa kwa maendeleo na wengine kutekeleza kwa ajili ya miradi iliyopangwa kwa ushirikiano na nchi hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu, mbunge, kwa kunisaidia kwa kiasi kikubwa na kwa dhati kabisa katika kutekeleza majukumu yangu. Aidha, napenda kumshukuru Katibu Mkuu Dr. Hamisi Hassan Mwinyimvua kwa uchapakazi mahiri na ushirikiano unaonipa katika kutekeleza shughuli za serikali za kila siku. Vilevile nawashukuru makamishna, wakuu wa idara, wa vitengo, wenyekiti na wajumbe wa bodi za taasisi za wizara yetu, wakuu wa taasisi zilizo chini ya wizara yetu, watumishi wote kwa ujumla kwa ushirikiano wao na juhudi zao wanazofanya kwa ajili ya kufanikisha maendeleo katika sekta ya nishati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wangu wa jimbo la Chato kwa ushirikiano wanaonipa katika kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo ya jimbo. Na waahidi kuwa sitawaangusha na nitaendelea kushirikiana nanyi katika kubuni mikakati mbalimbali ya kuendeleza shughuli za jimbo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niruhusu tena nirudie hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Chato kwa ushirikiano wanaonipa katika kutekeleza shughuli za mbalimbali za maendeleo ya jimbo. Na waahidi kuwa sitawaangusha na nitaendelea kushirikiana nanyi katika kubuni mikakati mbalimbali ya shughuli za maendeleo ya jimbo. Naishukuru sana familia yangu ikiongozwa na mke wangu Mama Violet Kalemani pamoja na watoto wangu kwa kuendelea kuniombea na kuniunga mkono katika kutekeleza majukumu ya kitaifa. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya mwaka 2019 na 20 inalenga kutekeleza dhamira ya serikali ya kuhakikisha kuwa inazalisha umeme wa kutosha, wa uhakika, unaotabirika na wenye gharama nafuu. Vilevile bajeti imelenga kuimarisha shughuli za utafutaji na biashara ya mafuta na gesi asilia kwa kuwezesha wananchi kunufaika na rasilimali hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2019 na 20 Wizara ya Nishati inakadiria kutumia jumla ya shilingi trilioni 2.142 ikilinganishwa na shilingi trilioni 1.692 iliyotengwa mwaka 2018 na 19. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 26.6. Fedha nyingine za ndani ni pamoja na miradi ya maendeleo ambayo imetengewa kwa mwaka 2019 na 20 katika awamu tatu. Kwanza, shilingi trilioni 1.86 ambayo ni sawa na asilimia 95.1 ya bajeti yote ya ndani. Miradi hiyo ni mradi wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji megawati 2115 ambao ni shilingi trilioni 1.443. Mradi kabambe wa kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu shilingi bilioni 363.11 na mradi wa tatu ni mradi wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi 1 extension megawati 185 shilingi bilioni 60. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa liidhinishe bajeti ya jumla ya shilingi trilioni 2 bilioni 142 milioni 790 elfu na 309 kwa ajili ya matumizi ya Wizara ya Nishati na taasisi zake. Mchanganuo wa fedha hizo ni kama ifuatavyo. Moja, shilingi trilioni 2 bilioni 116 elfu milioni 454 elfu sawa na asilimia 98.8 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo za maendeleo, shilingi trilioni 1 bilioni 956 elfu milioni 372 elfu ni fedha za ndani na shilingi bilioni 160 milioni 82 elfu ni fedha za nje. Pili, shilingi bilioni 26 milioni 339 elfu 309 sawa na asilimia 1.2 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 15 milioni 25 milioni 821 elfu kwa ajili ya matumizi mengineyo, yani OC, na shilingi bilioni 11 bilioni 313 laki 8 na 80 elfu kwa ajili ya mishahara, yani PE, kwa watumishi wa wizara na taasisi zilizo chini yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tena nitoe shukurani zangu za dhati kwako wewe, wenyeviti wa kamati za Bunge na waheshimiwa wabunge wote kwa jinsi ambavyo tunashirikiana katika kutekeleza shughuli za Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo naomba sasa kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati. Hoja imeungwa mkono.